Kila chama kitakuwa huru kusimamisha wagombezi wake dhidi ya chama kingine. Kama kule Nyanza, nasikia pia kuna nduru kule Nyanza, wakina Mheshimiwa Gladys Wanga wanapiga kelele ya kwamba oh, mambo ilitakana tukuwe na zoning, sasa itakuwaje? Owalo anakuja, wakina Raymond wanakuja, wanataka kusimamisha vile vile pia viongozi wa UDA. Kwa hivyo ni bayana kutoka kwa Mheshimiwa Rais ya kwamba hatutakuwa na zoning na kila chama kiko huru kusimamisha candidates wao.
Iko na anomalies nyingi. Number one anomaly, unapata female ameandikwa male, male ameandikwa female. Majina ni ya mwanaume na wamesema ni female. And if we just go ahead na hiyo, tutapata there's a confusion, hatutapata leaders wale tunataka. Tutajikuta tuko na leaders ambao wanasema, wanaongelesha watu, alafu mwishowe wanasema they are opposition. What do they call them? United opposition. We do not have anything called united opposition in UDA. That is a disclaimer. Sisi wenye tunataka kufanya kazi na viongozi wengine, sisi ndio tunalia. Na hiki kilio tunaomba kifike kwa kila sikio ambalo linaweza saidia, because we are going to be given leaders who we can't work with because of their abuse. Let them look into it.
Na tumepanga mikakati yetu, tuko tayari kwa ile election ambayo inakuja ya ward.
As we approach ward election, let us members be united na tukue na amani na tuchague viongozi ambao wako na maadili mema, sio watu wa kujikonga vifua. Watu wamesimama wengi ambao wanajikonga vifua, na sisi tunasema hapana.